Shoprite.
Muungano safi. Basi naomba wanafunzi wote tusimame. Nitawafundisha afu baadaye mtanifuatisha mimi. No, no, no. No, no, no. Kwa nguvu. Na misa no, no jamani hivi. Mimi ni mwalimu pia, kwa hiyo lazima niwafundishe kwa vitendo. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. Nalinga kidogo. This is mine. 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 Don't touch mine. Don't touch mine.
Habari hii inatokea wilayani Monduli. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Chuo cha Maendeleo ya Jamii Monduli kimeadhimisha miaka 59 ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa na mada jumuishi ambapo jamii nzima. Habari hii inatokea wilayani Monduli na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Chuo cha Maendeleo ya Jamii Monduli kimeadhimisha miaka 59 Muungano kwa kuwashirikisha wanajamii kushiriki katika mdahalo uliokuwa na mada isemayo mmomonyoko wa maadili katika jamii. Mada hiyo iliyohusisha jamii nzima wakiwemo wanafunzi, wanavyuo kuanzia ngazi ya shule ya msingi. Wote walipata nafasi ya kushiriki katika mada hiyo, pia wakiwemo watumishi wa umma pamoja na viongozi wa dini ambao wote kwa pamoja walijadili namna gani ambavyo maadili yanamomonyoka, sababu na namna ya kutatua mmomonyoko huo wa maadili.
Tunapokiuka taratibu tulizojiwekea, tamaduni zetu, mila zetu, dini zetu, imani zetu, falsafa zetu, pale ndo tunapopata kitu kinaitwa mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili ni hali ya kukiuka maadili ya jamii husika. Kwa hiyo hapa sasa tunakuja kuangalia Tanzania baada ya miaka 59 ya uhuru. Je, tamaduni zetu tunazifata? Mila zetu tunazifata? Imani zetu tumezishika? Falsafa zetu tunazo bado? Tunu yetu ya taifa tunailinda? Au tumeisha kengeuka na kufanya vitu ambavyo kwa sasa vinaleta migongano mikubwa katika jamii yetu ya Tanzania? Kwa hiyo kwa machache hayo naomba kuwakaribisha tuweze kuchangia hii mada.
Majina yangu ninaitwa Mchungaji Albert Sindondwa, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la EAGT. Ombi langu napokwenda kumaliza, nashukuru mgeni rasmi uko hapa, naweza kufikisha ombi letu hii kama viongozi wa kiroho. Tunatamani hawa watoto wetu, vijana wetu wawe waadilifu. Tunaomba muda uongezwe wa kuwafundisha vipindi vya dini mashuleni, vyuoni. Hali ni mbaya. Profesa mmoja alisema usitamke kitu kama hujafanya utafiti. Mimi nimefanya utafiti, hali ni mbaya. Hali ni mbaya kama alivyosema ustawi wa jamii, dawati ya jinsia, ni kweli hali ni mbaya. Hao wanapata taarifa kila wakati za matukio mabaya ambayo yapo, na sisi ni kwa sababu ni utandawazi, tumeona hata kwenye vyombo vya habari hali sio shwari katika taifa letu, hata katika wilaya yetu ya Monduli hatuko salama. Kwa hiyo niombe tuongeze muda, na sisi kama viongozi wa kiroho tuko tayari kuwaendea hata wanafunzi kule muda ule ambao umetengwa wa kuwafundisha neno la Mungu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, na mimi ninaitwa Hamisi Ramadhani, nimemwakilisha shehe hapa. Mimi ni mwenyekiti wa Baraza la Waislamu. Na mimi ningependa tu niseme kwa kifupi kama tulivyoambiwa kwamba tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, maana yake tu ni kwamba maadili yanaanza kumomonyeka, yanaanza kuharibika. Sasa ukishaharibu maadili, basi huna msimamo sasa, huna mwelekeo. Kwa hiyo tunapozungumzia maadili ni kitu bora, ni kitu muhimu katika Maisha ya binadamu ili aweze kupata ustawi wa maisha yake. Ustawi wa maisha kwa ujumla wake hauwezi kwenda bila discipline. Sasa ukivunja popote pale basi unaharibikiwa.
Tunaenda kanisani, msikitini, tunaambiwa kuhusiana na kwamba ukifanya kosa yanaitwa ni dhambi. Lakini ukiwa shuleni hiyo hilo kosa haliitwi nini? Linaitwa makosa. Umeenda kinyume na utaratibu na sheria za shule au za chuo. Kwa hiyo tukiyafuata hayo yote kwenye jamii zetu, tukiyafuata hayo yote ambayo tunayoelekezwa kama Madam Mariam alivyoelezea kwamba ni hali ya kukiukwa kwa maadili, kukiukwa kwa taratibu zilizowekwa na jamii fulani. Sasa tukiyakiuka yale yote ambayo hizo taratibu ambazo zimewekwa na jamii zetu, zimewekwa na wazee wetu, tukikiuka yale ambayo mama yako na baba yako alikufundisha ulipotoka nyumbani, anaambia kule unaenda kusoma, usifanye mambo mengine. Sasa ukienda kule usipoyafanya yale ulioelekezwa, huo ndio mmomonyoko wa maadili.
Usagaji, miongoni mwa sababu ni kwamba kutokuwajibika. Kutokuwajibika kwa wote wanaoingia na kuhusika katika vitendo hivi, aidha mzazi ama mtoto ama mtu mwingine yeyote katika jamii, anaposhindwa kuwa na majukumu ya kumfanya aweze kuwajibika na kuwa idle, kwa maana ya kutokuwa na kitu ambacho kinamfanya kuwa na ubize wa kuwajibika, inampelekea kujiingiza katika fikra na mawazo yasiyokuwa mazuri na mwisho wa siku kujiingiza katika vitendo hivi kwa kuingia na tamaa na shauku ya kutaka kufanya mambo yasiyokuwa mazuri.
Swali langu la kwanza napenda kuuliza kwamba kwa mawazo yangu nilivyofikiria sana, nimeona changamoto ipo kubwa sana kwa watu ambao wanasubiri ajira ila hawajaajiriwa. Hao ndio ambao wanasababisha wajiingize kwenye masuala ya ndoa za utotoni, au masuala ya ndoa za jinsia moja. Sasa swali langu ni kwamba kwenye swala la ili hapa swala la ajira inapelekea watu kuwa ni maskini sana. Na mtu akiwa maskini sana kuna vitu ambavyo anavihitaji avifanye. Na kama anahitaji avifanye, anajikuta mtu, kwa mfano kama sisi yani tumekulia shuleni, yani kuanzia darasa la kwanza, yani ni miaka kama 18 tunakuwa bado shuleni au 20 na ngapi. Na hapo hatujajua maisha ya jamii wanaishije, maana hata kushika jembe hatujui. Kwa hiyo hapo itanipelekea mimi nianze kujiingiza kwenye magrupu ambayo nitapata hela kwa njia ambayo sio sahihi.
Hii ni kutokana kwamba wazazi wako bize katika kutafuta riziki, kutafuta pesa, lakini sio kuangalia watoto wanaishije. Wazazi wao wanaona mtoto akila, akinywa, akilala amemaliza malezi. Hana ule muda wa kukaa na kuongea na kijana wake nini anatakiwa kufanya, nini asifanye. Vile vile vijana, nanyi pia mnaweza mkawa ni chanzo cha mmomonyoko wa maadili kwa kufuata mikumbo na kutosimama katika nafasi yenu.
Unaacha kufuata yale maadili ambayo yako katika jamii yako ya baba na mama, kuwa jamani, nimewalelea mkuwe hivyo hivyo, mheshimu Mungu. Sasa hivi dunia imefika pabaya ambako tunaona kwa kweli wachungaji wana kazi ya ziada, mashehe wana kazi ya ziada kurudisha hiki kizazi. Lakini ni jukumu ni la kila mmoja wetu kukemea pale ambapo inatokea, kwa sababu hayatokei tu ni familia. Mimi naitwa Kanda, hayatokei kwenye familia ya Kanda tu, nina watu wengi wanaonizunguka. Sasa ukimuona mtoto wa jirani yako anaharibika, usimsemeshe, usimrudishe, unasema ni wa fulani tu wa Mr. Kanda, ataelewa mwenyewe. Wakongo ameharibika, atakuja kuharibu wa kwako, kwa sababu ameshaharibu kule kwangu, amemaliza. Sasa anatoka nje, atakuja kuharibu na wa kwako. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote kukemea.
Mmomonyoko wa maadili ni pamoja na ushoga. Ushoga katika jamii mbalimbali, sana sana vijana kujiingiza katika Mahusiano wakati wa umri mdogo au wakuizi mahusiano katika umri mdogo. Swali, tunaomba utuelimishe jinsi ya kukabiliana na ushoga katika jamii.
Asante sana. Leo kuna masuala ya haki na wajibu. Yaani wakati tunataka haki za kuajiriwa, na sisi tuwe na wajibu wa kuwajibika kupata hizo taarifa. Ndio yale yale mambo ya smartphone. Tunaingia vipi kwenye mitandao ya wizara mbalimbali kuangalia fursa ambazo zipo kama hiyo mikopo? Je, kama vijana kuna mikutano ya vijiji, kuna mikutano ya mitaa, tunaenda kwenye hiyo mikutano kusikia wataalamu wale walioajiriwa wanaeleza kuna fursa zipi katika halmashauri. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunapambana masuala ya ajira, sisi kama vijana, kwa sababu tumejaliwa nguvu, tumejaliwa maarifa, tuna wajibu wa kutafuta hizo fursa mahali zilipo. Fursa ni za kupigania. Hatuwezi tu tukakaa tukasubiri kama wana Israeli walivyoshushua mana. Hata hiyo mana yenyewe ilibidi kwenda kuikusanya na kuileta kwenye hema, si ndio? Kwa hiyo hatupaswi kukaa, tutumie hizo smartphone kutafuta habari ambazo ni sahihi, kutafuta hizo fursa, lakini pia kufika katika ofisi za serikali kuulizia hizo fursa. Asanteni.
Ametafuta kazi au ameangalia vitu gani? Kwa hiyo niwaombe sana jamani, swala la ajira ni tatizo, lakini tuone pia juhudi za serikali mpaka sasa kwenye miaka 59 hii ya muungano ya uhuru, Mheshimiwa Rais wetu amefanya nini? Lakini tukisema tumemaliza chuo na kwenda kukaa nyumbani, ufikiri cha kufanya. Sasa hivi unafikiria nitakwenda kufanya nini? Kuna sehemu tulizungumza tukasema hivi, hata kufuga kuku tu. Kuku. Kiongozi ananipa mfano mzuri hapa kabisa, nitauzungumza. Kufuga kuku, mtu anaona ni kazi ya kijinga, lakini kaangalia wajasiriamali ambao wanajitoa kwa nguvu zao wenyewe. Wajasiriamali ndio wako mbali. Wewe unayengoja kuajiriwa sawa, lakini una kazi nyingine ya ziada kwamba nikitoka, nikimaliza chuo, nikimaliza form 6, nikimaliza form 4, nitafanya nini nje ya kuajiriwa? Ni kwamba unangoja ajira, ninangoja kwenda kidato cha 5, ninangoja kwenda chuo kikuu, nimemaliza chuo, nifanye nini sasa? Kwa hiyo mimi nadhani tusitupe lawama hapo kwamba eti ndio sababu kwamba inachangia mmomonyoko wa maadili ama mmomonyoko huu. Mimi naweza kusema sio kweli, ni kujitambua na kuelewa kwamba mimi ni nani. Maana masuala ya ushoga hayo yanayozungumzwa, ikiwa mtu anajitambua kweli, hichi kitendo mbele ya kanisa, mbele ya viongozi wangu wa dini halifai kuigwa, na wewe ni mzazi lazima ukemee. Kwa hiyo kwa upande wangu mie na meza kuu tunasema kwamba ajira ni tatizo, lakini jitambue wewe mwenyewe, nitaifanyia nini nchi yangu, nitajifanyia nini mimi mwenyewe ili niweze kutoka hapa nilipo niwe salama zaidi, sio kujaribu. Tumeelewana wapendwa?
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.